Tunakwenda kuyafanyia kazi kikamilifu kama yalivyoelezwa kwenye ilani. Serikali yenu tumevaa njuga kuhakikisha shida zinazotokana na sekta hizo tunakwenda kuzimaliza. Lakini pia niseme masuala ya miundombinu ya usafiri na usafirishaji na yenyewe kama tulivyoeleza kwenye ilani, na tunajua kwamba kuna ya pembeni ya maombi kama lililotoka hapa la barabara ya bypass. Hayo tutaangalia jinsi uwezo unavyokwenda, lakini yale ambayo yapo kwenye ilani tunakwenda kuyatekeleza yote. Watu wa Morogoro niwape hongera kwa mradi mkubwa. Morogoro mna miradi miwili mikubwa. Mna mradi wa reli inayokwenda kwa kasi, lakini pia mna mradi wa ufuaji umeme kwenye lile bwawa kule Morogoro, nanyi mmo katika hilo. Niwaombe sana tuwe walinzi wa hiyo miradi. Kila mradi unakopita, basi wale walioko katika eneo hilo wawe walinzi wa hiyo miradi, kwa sababu miradi hii sasa hivi inatoa ajira za moja kwa moja za kuajiriwa, lakini pia ajira za huduma kwa wale wanaofanya kazi kule. Lakini baadaye kutakuwa na fursa kubwa za kibiashara katika miradi ile. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tushirikiane kulinda maeneo miradi ile inakopita ikamilike vizuri na tupate manufaa ya baadaye. La mwisho ni kuwaomba tuendelee kulinda amani na utulivu wa nchi yetu. Jinsi tunavyokaa kwa salama na amani ndivyo jinsi maendeleo yatakuja. Serikali yenu tutaweza kuwaza sasa maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu wananchi mmekaa vizuri, mmetulia, mmekaa kwa amani. Niwaombe sana ndugu zangu, vijichokochoko vimeanza, naomba msivipokee. Wanaokuja na vichokochoko walishajua matumbo yao yanajaaje, chakula chao wanatoa wapi, pesa za matibabu watatoa wapi. Nawaomba sana wasije wakawaingiza kwenye huo mkenge, kwa sababu pakichafuka ni wewe utakayekaa ndani na watoto wako na mama watoto, na msijue chakula kinatoka wapi, msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee. Mwisho kabisa, kama nilivyosema, nimesimama hapa tusalimiane. Niwaone, mnione, tusalimiane. Tumeshasalimiana. Niliwaahidi nitakuja kwenye ziara ya mkoa na nitafanya hivyo. Kwa hiyo mwisho kabisa niwaombe Mungu awabariki, nami mniruhusu niendelee na safari na mtuombee. Nigeuke huko eh? Unachukua picha eh? Haya bwana. Mtuombee Mungu atubariki nasi tufanye kazi vyema kwenye serikali yenu. Mungu awabariki sana na asanteni sana. Morogoro oye! Morogoro oye! Haya, namalizia kuaga kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, kila mtu akachape kazi pale alipo. Asanteni sana.
Matumaini ameiponda.
Bibi anasemaje? Anasemaje bibi? Mpe, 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 msikilize. Mpe cha kusemea. Bibi anasemaje?
Nataka watu, nataka yule aliyoninyang'anya nani zangu, fomu zangu, nina bahasha zangu.
Mama, hatuja kunyang'anya, tumevibeba tukavisome. Sema tatizo lako ni nini?
Mimi tatizo langu mama, toka mwaka 70 na 60 na
Kimetokea nini? Sema kimilicho.
Mimi mkulima wa mikonge kule area 5 Kichangani.
Ehe. Wamekunyang'anya eneo lako?
Nimekata mingoba mpaka mama nimeumia mguu kama hivi.
Ndiyo.
Sasa mguu unanipa shida. Kila nikienda halmashauri ya mji hawanitekelezei vile ambapo ninavyosema mimi mwenyewe. Siku moja nimeenda wameniambia wewe mzee umekata mingoba ngapi? Sasa mama, mimi kwa kweli naomba mamangu unitetee mie. Naomba unitetee sana. Sio mimi niko peke yangu na wengine wamekufa. Tumekata mangoba tumeumia sana.
Sawa sawa. Sasa tumeshabeba karatasi zako hizo. Watu wangu watakwenda kukaa kuzipitia na kuniletea.
Sawa.
Alafu tutaona haki yako inapatikana wapi.
Sawa mama.
Na hakika jina lako liko kwenye hizo karatasi.
Ndio.
Na pakukupata umeandika kwenye hizo karatasi.
Mimi jina langu nakaa Kichangani.
Aya. Asante, asante mama. Asante mama. Jamani asanteni, nikisikiliza shida za mmoja mmoja hapa hatutaondoka. Naomba sana, na tumesema kuna viongozi wa mkoa na wilaya. Hao ndio wa kusikiliza shida na kuzitatua. Kwa hiyo niombe sana viongozi wa mkoa na wilaya, anzeni kusikiliza shida hapa. Na hiyo mikono inaashiria kwamba shida hazisikilizwi. Na hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sikilizeni hizo shida, alafu mzifanyie kazi. CCM oye! CCM haina wenyewe Morogoro. CCM oye! Namna hiyo bwana. Haya, asanteni sana.